Yesu asifiwe sana, wana na binti za Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pale mahali ambapo unaponitazama katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, hakika Mwenyezi Mungu apate kukuinukia na akakubariki, akakukumbatie, akujaze neema ambazo amezikusudia kwenye maisha yako. Na imani ya kwamba tumeshindwa kuonana takribani wiki mbili. Nimekuwa niko busy kabisa na huduma mahala mahala na katika utumishi wa namna moja ama nyingine ambao nimekuwa nikiufanya katika huduma yangu Mungu ambayo amenipa. Lakini pia changamoto nyingi ambazo zinamhusu kila aina ya mtumishi ambaye anasimama katika kusudi la Kristo. Moja ya changamoto ni kuhakikisha shetani anazuia ili kazi hii isiendelee kuwabariki watu. Lakini kwa sababu kusudi la Kristo ni kuipeleka injili kwa watu wake, kuwatumia, basi yeye huwa anapigana ili kusudi kuhakikisha mtumishi wake anafanikiwa kuweza kuipeleka injili. Kwa hiyo takribani wiki mbili hatujaonana, mimi na wewe rafiki yangu. Niseme sana kwamba pole wewe ambaye umeendelea kuingia katika channel hii lakini hujakutana na kitu kigeni ama kitu kipya ama masomo mapya, na umeishia kusikitika labda na kutafuta simu yangu na kunitumia message, na message za watu wengi ambazo zimetumwa katika mabara tofauti tofauti nimezipata, lakini muda wa kujibu message ni nyingi sana. Kwa hiyo nimeishia tu kusema kwamba kwa wakati wa Bwana tena tutaonana tena tuweze kuendelea kumega mkate wa uzima. Kwa hiyo niseme Mungu akubariki sana ambaye umeendelea kuwa mvumilivu. Wewe uli katika bara la Ulaya ama bara la Afrika, Mungu akubariki sana rafiki yangu. Lakini Mungu akuinukie na akubariki mahala ambapo ulipo, kwa sababu najua kwamba wengi wameendelea kuisupport huduma hii hata ambapo nilikuwa nimekaa kimya katika channel hii, walikuwa wapate masomo kama nilivyozoea. Najua kuna watu wengi ambao wanajaribu wakitoka makazini mwao wanaingia moja kwa moja katika mapumziko ya kazi, hususan katika mabara ya Ulaya kule. Mabara ya Ulaya wapo akina mama ambao wakishatoka kwenye makazi yao, kwa sababu wengi wanafanya kazi za masaa kule nchi za nje kule. Kwa hiyo wanasema wanapotoka kwenye ofisi zao, kwenye masaa yao ya kazi, na ndipo wanaingia moja kwa moja katika televisheni hii, wanaamua kujifunza kuumega mkate uzima utakaoweza kuwasaidia katika safari ya kuelekea mbinguni. Kwa hiyo Mungu awabariki sana wale ambao mmeendelea kushikamana pamoja nami, mmeendelea kusimama na kuchangia huduma hii, kuiwezesha kuhakikisha kwamba inatembea ama haikwami kwa namna ya uhitaji. Unajua kwamba Mungu anahitaji tusiwe wahitaji, lakini pia mkono unaobarikiwa ni ule mkono unaoweza kutoa. Kwa hiyo Mungu akubariki sana ambaye umeendelea kusapoti huduma hii hata ambapo nilikuwa nimekaa kimya takribani wiki mbili. Lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Kulikuwa na vita kadhaa tu ambazo nilikuwa napigana nazo. Kulikuwa na changamoto kadhaa ambazo zilikuwa mbele yangu. Kuna milima kadhaa ambayo nilikuwa napanda. Lakini nataka nikuahidi tena, kuanzia leo, kwa siku ya leo, tunaendelea na safari ya kwenda mbinguni. Safari ya kwenda mbinguni tukiwa tunawasha moto kwa kujifunza namna gani ya kuvipiga vita katika safari tuliyonayo. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Lakini niendelee kusema hili jambo, wewe ambaye haujahusika kuweza kusapoti huduma hii, ninakukaribisha tena uendelee kushikamana pamoja nami kwa njia ya fedha yako, kwa njia ya pesa ambazo Mungu amekubariki. Unajua, ngoja nikwambie, katika saa ijayo mambo yataharibika. Muda sio mchache, mambo yataharibika. Muda sio mwingi, mambo yataharibika. Unajua, ngoja nikwambie kwamba Biblia inasema wakati parapanda itakapolia, ndipo tutaona ya kwamba mbingu zitatikiswa na mawingu yatakunjwa kama ukurasa. Yatakapokunjwa kama ukurasa, na ndipo tutamwona mfalme wa wafalme akija kuwaripa kila moja. Ukisoma katika Mathayo, ukisoma katika Ufunuo 22 na ule mstari 12 22, utaona hapo habari za kuja kwa Kristo, ya kwamba mbingu zitakunjwa kama ukurasa. Zitakapokunjwa mbingu kama ukurasa, wakati wa ujio wake, akija na ujira wake akiwa ameubeba mkononi, nataka nikwambie, mwenye fedha atazitupa mabarabarani, hakutakuwa na thamani ya fedha tena. Na watu watatafuta namna ya kuweza kujificha, watatafuta namna ya kuweza kujiponya, lakini hawataweza kujiponya. Nataka nikwambie kitu kimoja. Majira ambayo Mungu ametupa ya kumtumikia kwa mali zetu, fedha na nguvu zetu, uhai ambao ametupa, magonjwa ambayo ametuepusha, ajali ambazo ametuepusha, lengo lake Mungu kukuokoa tuweze kumtumikia ili tuimalize kazi yake aliyotuachia hapa duniani. Kwa hiyo tumika pamoja nami sasa, endelea kuchangia, endelea kuchangia. Huduma hii bado inakuhitaji wewe ili tushikamane pamoja. Lakini sikiliza, tunaendelea na ujenzi ambapo tumefika mahala pazuri pa kuhakikisha kwamba tunaweza sasa kuendelea katika hiyo madhabahu ama kuanza kutumika katika ile madhabahu. Mahala tulipofika ni pa kumtukuza Mungu kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu nia ya ndani tunayo na tunajua kwamba tutafanikisha, lakini kwa kupitia mkono wako na nguvu zako, na ndipo tunaweza kuimarisha na kuweka ile madhabahu ikae sawa sawa. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu wewe ambaye umeendelea kusapoti na wewe ambaye sasa hivi ambaye unanisikiliza huenda hujasapoti huduma hii tunapoenda kumalizia ujenzi huu wa madhabahu na sehemu hiyo, na ndipo sehemu ambapo tutaanza kurushia vipindi vyetu vya kila siku. Kwa hiyo husika pamoja nami ambaye wewe haujafanya hivyo, na Mungu atakubariki sana. Tumia namba hizo zinazotembea hapo chini ili kusudi tuweze kwenda kubarikiwa pamoja na huduma hii. Bwana anahitaji uishike mkono, usiwe muhitaji na mimi nisiwe muhitaji. Unapotoa unabarikiwa, na mimi ninapotumika basi ninamaliza mahitaji ama uhitaji, kwa sababu ninafanya kile ambacho Bwana ameniagiza nikifanye. Na wewe unapofanya kile kitu ambacho Bwana anakusisitiza kufanya kwa njia ya kutoa, na ninataka nikwambie hautakuwa muhitaji, utabarikiwa sana. Sasa basi, kwa sababu hiyo, funika macho yako tupate kwenda kupata ombi katika siku ya leo. Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, Baba, ninakushukuru kwa sababu ya siku ya leo. Mimi na msikilizaji wangu na mtazamaji wangu ambaye umetupa tena neema ya kuweza kusema pamoja. Baba, utukumbatie, nitumie tena kama chombo chako kipazacho sauti. Baba, naomba unisamehe makosa yangu, damu yako iliyomwagika msalabani iweze kunitakasa sasa, nitie nguvu iweze kunena yaliyo mapenzi yako. Haya ndiyo majira tena na yaanza kwa ajili ya kusimama katika kazi yako. Kila ambaye amekukosa kukusikia kwa muda wa wiki mbili, Baba, naomba uishe imani yake tena tuweze kuendelea kujifunza. Yule ambaye alikuwa amevunjika moyo kupitia masomo haya tena yaendelee kumganga na kumwinua moyo wake. Yule mama, yule baba, yule ndugu, yule kijana, nenda kawagange na kuwainua tena katika masomo haya. Chochote nachoenda kukisema kikawe ni nguvu ya kuimarisha katika maisha yao. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Mpenzi mtazamaji wangu, nipende sasa twende moja kwa moja katika somo letu la siku ya leo. Somo letu la siku ya leo linazungumza ijue nguvu ya mavazi unayoyavaa. Nimekuahidi kutoka jana ya kwamba nitafundisha somo ambalo nimejaribu kutumia mbinu kadhaa ili watu kuwaweka sawa kwenye fikra zao. Nataka nikwambie ni somo ambalo linahusu mavazi. Nimefundisha swala la mavazi kwa muda mrefu, swala la muonekano nimefundisha masomo yangu takribani muda mrefu sana toka Bwana anaponiita katika njia ya kuhubiri. Nimefundisha sana swala la kujitofautisha na ulimwengu, kujitofautisha na dunia. Wewe ukiwa kama mtumishi wa Mungu, nimefundisha sana swala la mavazi, na kwa sababu watu wameshindwa kunielewa, na ndipo ufunuo wa Bwana, Bwana akanipatia ufunuo ili wakuelewa hawa watu. Jaribu kuwafanyia jambo la surprise, labda watakuelewa. Wakati niko najaribu kumwomba Mungu anionyeshe namna gani ambavyo naweza nikafanya watu waweze kunielewa zaidi, apata ufunuo mkubwa sana. Nikawa nimejaribu kutengeneza katika toleo langu ambalo nimetoa hii nyimbo ambayo inaitwa Asante Yesu, ambayo umeiona. Nikasema ngoja, kwa sababu hawa watu wamesikia muda mrefu na wanatafuta wapi ninapatikana. Sasa kwa ukimya huu, ngoja niende na somo hili ambalo natamani kuwasisitiza ili niwafundishe kwa njia ya saikolojia kubwa sana.
Kwa hiyo ufunuo ambao niliupata ni kwa njia sasa ya kutumia hiyo projekti ambayo nilianzisha kwa njia ya ule wimbo ambao unaitwa Asante, ni wimbo mpya. Kwa hiyo nikaamua kusema ngoja nifanye surprise, nikaenda kuchukua nguo dukani na nimechukua mavazi yale ambayo nilikuwa na uwezo wa kuvaa hata kule nyuma, lakini sio mavazi kabisa ambayo ni ya kihuni, la, sio mavazi ya kihuni kabisa, ila nikavaa mavazi yanayokaribiana na watu wanaotumika katika ulimwengu mwingine, katika ufalme mwingine. Lengo langu nataka nifanye watu wapate kunielewa kwamba ninapozungumza habari ya kujitofautisha inaanzia katika mwili. Ninapozungumza habari ya kumcha Mungu inaanzia katika appearance yako, inaanzia katika muonekano wako. Wewe uliyesema umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima uwe na appearance ambayo inaonyesha kwamba umegeuka kutoka kwenye ufalme wa giza na umetoka kwenye ufalme huo umekuja katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nimekuwa nikifundisha kwa kutumia picha mbalimbali za watu kadha wa kadha, lakini watu wamekuwa wakiona, mtumishi, mbona unashambulia? Sasa nikaona ni kwamba ngoja nitumie mfano mimi kwa watu ambao wananitazama. Unajua, katikati ya watu wanaonitazama kuna watu ambao wananiombea, lakini wapo watu ndani hapa wanaonitazama wanataka waangalie wapi mtumishi huyu atajikwaa, ili kusudi tuweze kumsema vibaya, ili kusudi tumshambulie. Lakini kwa sababu Roho wa Bwana aliyeko ndani yetu ametupa nafasi ya kutumika, tunazo frequency za Roho Mtakatifu kutufundisha namna gani ya kuenenda na watu wote, ili kusudi Bwana aweze kuwaikamilisha na kuwaweza kuwafanya, ili kusudi waendelee kutufuatilia na wajifunze ya kwamba nia yetu sio kukupeleka katika nguvu ya giza, sio kukupeleka katika anguko, ni kukutafuta wewe ambaye haukubaliani na injili hii ya kweli, ili ugeuke kwa moyo wa upendo na kwa mafundisho kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ndio ufunuo huu tuliopo. Wapo watu humu ndani walipoona nimetumia huu mfano wa kuvaa mavazi ambayo yaliwapa ukakasi, na mimi nikasema hapa hapa, nilikuwa nawaambia vijana wangu leo, wapo watu ambao watasimama miongoni mwao wapo watu ambao miongoni ni watu wakina Mashimo, wapo ambao wanatumika, wanatafuta mahala, na wengine ambao hawajulikani. Wapo mahala ambapo nikawa najaribu kupiga picha ya kwamba watakapoona nimepiga picha nimevaa buti kubwa, buti kabisa ambalo linaonekana anaweza kavaa Diamond, anaweza kavaa Jux, anaweza kavaa Alikiba, anaweza kavaa Bongo Flava yoyote yule. Nikajiuliza watu ambao wamekaa kumsubiria Cassian afanye tukio lililo kinyume na maandiko matakatifu, ndipo apate opportunity hapo. Na mimi nikasema ngoja nifanye hivi hivi, halafu nipeleke hii project kimya kimya, halafu baada ya hapo nione kama wanaelewa maana ya masomo ambayo ninayafundisha. Je, hawa wanafunzi wananielewa? Hawa watu ambao washirika wangu wanasema tuko pamoja na wewe mtumishi, je, wananielewa? Inawezekana kuna watu niko nao hapa ninatamani waende pamoja nami katika safari ya kwenda mbinguni, lakini hawakunielewa. Nikaamua kutumia vitendo kwa njia ya mfano wa mimi ili kukustua kwenye akili yako upate kunielewa nini namaanisha, maana ya mwenendo wa Mkristo, maana ya njia sahihi, maana ya muonekano wa Mkristo wa kweli unaanzia katika mavazi ya nje. Ndiyo maana wakati ninatengeneza zile video, nikaenda dukani. Kwanza siku hiyo nimetoka ndani, wakati nimevaa hayo mavazi, ni miaka mingi sijavaa. Wakati natoka ndani, vijana pamoja na wanangu kwanza wakashangaa, wakasema, baba imekuwaje? Nikawaambia hapa nimependeza. Akaniambia huo mtoko. Nilikuwa na mwanangu huyu mwingine ambaye anaimba hapa, ambaye ni mdogo huyu wa kike huyu anaimba imba hapa, ambaye nafikiri ndo amebeba kipawa changu, anaitwa Anita. Nimetoka hivi, nimevaa, nimelipuka, Waswahili wanasema. Vijana wanasema mtumishi umepoa.
Na mimi nikasema nimepoa na kabisa, nimepoa. Nikasema ninajua nini ninachokifanya. Na mwisho wa siku nikasema, mwanangu, kweli huu ni mtoko. Maanake hata watoto wanashangaa, wanasema baba, mbona leo uko tofauti? Nilipotoka kwa vijana kule nje, nao wanasema mtumishi, leo umetoka kisasa, umetoka kama kijana, umetoka kama wenzetu, yani wewe ni mwenzetu, kumbe bado ni kijana kabisa. Manake waliona jambo la tofauti, waliona kitu ambacho hakifanani na wale ambao ni wasafiri wa kwenda mbinguni, na wale ambao wanasema wameokoka, na wale ambao wanasema wanamtumikia Bwana, na wale ambao wanasema wao ni waimbaji, ni wacha Mungu, ni watu ambao wamevaa chapa za Kristo. Hawafanani, wakaona tofauti. Nikasema kama watu wa jirani, majirani zangu wanaonijua kwa mavazi haya, wanaonijua kwa mwenendo huu, wanaonijua kwa mtazamo huu, vipi wale ambao wanasubiri kuona kwamba niko katika anguko watasema nini? Nikawaambia vijana tuendelee. Tukafika location tukashoot. Tuliposhoot, wakati tunashoot kulikuwa na comedy nyingi sana. Vijana wakiona nimevaa kofia hivi, kama unavyoona hapo video hizo unazoziona video hizo kupitia wimbo wangu hapo, nilikuwa nacheka sana. Ukipewa zile wanaitaga nini zile behind the scene, unaweza ukacheka sana.
Pascal Cassian ameamua kurudi. Angalia kofia alivyoiweka kiuni.
Ya, napandisha hivi. Hapa niko sawa.
Na kwa nyuma.
Eh?
Kwa nyuma ni
Nilikuwa najiuliza, mtu mmoja akawa ananiambia leo kina Mashimo wakikuona tu ile kofia wanaanza Pascal Cassian, angalia hata kofia anayoivaa. Angalieni jamani, huyu sio mtumishi wa Mungu, anawasemaga tu vibaya. Nikayavuta yote hayo, lakini nilikuwa najua yote, nataka nifundishe kitu kwa kitendo. Nilikuwa nataka nifundishe kitu ili upate kunielewa, unielewe kwamba mwenendo wa Mkristo wa kweli unaanzia nje. Mtumishi wa Mungu anaanzia nje, anaanzia nje. Utakatifu wa kweli unaanzia nje na hatakwenda mpaka ndani. Hicho ndo kitu kinachomaanishwa katika maandiko matakatifu. Unapokuwa unasema umeokoka, maanisha kwamba kuanzia kwenye mwenendo wako wa nje lazima uwe na mabadiliko. Sikiliza nikwambie, sikia, ngoja nikwambie jambo moja. Hii ilikuwa ni mifano, hii ilikuwa ni mifano. Sasa nataka sasa tujifunze kwamba kumbe kuna umuhimu wa kila mtu ambaye anayesema amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kuna umuhimu wa kuanza kuwa na mabadiliko, wa kumtafuta Mungu afanye operation kuanzia kwenye mwili wake, kuanzia kwenye muonekano wake wa nje. Huo ndiyo maana ya Ukristo wa kweli. Hiyo ndiyo maana ya barua. Biblia inasema ninyi ni barua ya ulimwengu inayosomwa na watu wote. Ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Sikia, lazima unapofika habari ya kwamba umempa Yesu maisha yako, kuwe na mabadiliko kuanzia nje. Kwa nini? Katika Methali 7 na ule mstari wa 10, maandiko matakatifu yanasema, Methali 7 na ule mstari wa 10, maandiko matakatifu yanaelezwa hivi, yanasema, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo, ana kelele na ukahidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Ninarudia tena, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo, ana kelele, ana ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Biblia inatueleza, tazama akamkuta mwanamke Anayo mavazi ya kikahaba, lakini mwanamke huyu miguu yake haikai nyumbani mwake. Maana yake kilichomtambulisha huyu mtu ambaye alimuona huyu mwanamke, amemkuta mwanamke amekaa mahala, akamkuta amekaa mahala. Sikiliza, huyu alikuwa ni msafiri ambapo anapita anaenda mahala fulani, na inawezekana alikuwa ni mtumishi wa Bwana. Alipokuwa anatembea mahala fulani, alipofika akamkuta mwanamke, na huyo mwanamke alikuwa amevaa mavazi ya kikahaba. Maana yake kilichomtambulisha ya kwamba huyu ni kahaba haikuwa ongea yake, haikuwa muonekano wake wa kuongea, haikuwa sauti yake. Kilichotambulisha kumdhihirishia kwamba huyu mwanamke anaonekana kama kahaba ni yale mavazi aliyokuwa ameyavaa. Hii ndiyo ilikuwa ishara ya kwanza ambayo anasema tazama, akamkuta mwanamke amekaa, lakini huyu mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba. Maana yake kwamba yapo mavazi ya kikahaba, yapo mavazi ya watumishi, yapo mavazi ya waimbaji, yapo mavazi ya kwenda ofisini, yapo mavazi ya wabunge, yapo mavazi ya wanajeshi, yapo mavazi ya wanafunzi wa shule sekondari, yapo mavazi ya madaktari, yapo mavazi ya marubani. Maana yake ni kwamba kila kitengo kinakuwa na uniform yake, kila kitengo kinakuwa na appearance yake, ili unapoona unatambua kabisa kwamba mavazi haya yanaashiria kwamba huyu ni daktari, huyu ni daktari ambaye anahitaji kukutibia. Kupitia mavazi hayo utatambua ya kwamba huyu ni daktari. Kupitia mavazi ya jeshi utatambua huyu niliyekutana naye sio mtu wa kawaida, bali ni askari wa jeshi la wananchi. Yapo mavazi. Kuna mavazi ambayo ukikutana na mtu ya kwamba ukijua ukatazama utaona kwamba huyu ni afande, huyu ni askari wa jeshi la polisi, ambapo utatambua kupitia mavazi. Sikiliza, neno la Mungu linasema, tazama, akamkuta mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba. Amevaa mavazi ya kikahaba. Maana yake ni kwamba watu wanajaribu kuforce appearance ambayo haipo kwenye sekta. Wapo akina dada ambao wanasema wameokoka, lakini mwenendo wa kuokoka kuna namna ya kuonekana, kuna namna ya desturi yake ambayo lazima uvae ili uonekane kwamba umeokoka. Lazima watu wanapokuona wakikutazama wasione ya kwamba kama neno linavyosema, tazama akamkuta mwanamke amevaa mavazi ya kikahaba. Maana yake hakumuongelesha, lakini alipomkuta anasema kwamba akamuona amevaa mavazi ya kikahaba. Kwa nini? Yale mavazi hayakuwa na appearance nzuri. Kwa lugha nyingine, yalimtambulisha yeye ni kahaba. Sasa kunako watumishi wa Mungu ambao wanatumia nguvu nyingi kwenye mioyo yao, kwenye midomo yao, kwenye fedha zao, kwenye muonekano wao wa kunena, wanatumia nguvu nyingi ili kujionyesha kwamba wameokoka. Lakini watu wanaowatazama na kuambia hivyo bado wanakataa, wanapingana nao. Biblia inaeleza ya kwamba unapompokea Yesu lazima ufanyike kuwa kiumbe kipya, na anayekufanya kuwa kiumbe kipya ni yeye uliyempokea, aliyeingia ndani yako. Mla unamruhusu abadilishe mabadiliko kuanzia nje mpaka ndani. Sasa kuna watu wanaruhusu, wanalazimisha mavazi ya kidaktari yavaliwe jeshini. Hili ni jambo la hatari sana. Maana yake mtu aliyeokoka hawezi kuwa na appearance ya mtu wa duniani. Kwa maana yake mchungaji hawezi kuwa na appearance ya mtu wa duniani, lazima awe na appearance ya wasafiri wa kwenda mbinguni. Mtu mmoja akasema mavazi hayampeleki mtu mbinguni na mavazi hayamtii mtu najisi. Nataka nikwambie, ipo nguvu katika mavazi, ipo nguvu katika mavazi. Hiyo nguvu ipo kwenye mavazi yako. Mavazi unayovaa, ipo nguvu inayoweza kuvuta watu, inayoweza kukutengenezea connection, inayoweza kukuletea njia ambazo zilikuwa zimefunga kupitia appearance.
Yako. Ukibadilisha appearance yako, hata njia zako zitabadilika. Ukibadilisha muonekano wako wa nje, hata watu wanapokutazama watakupa kazi nyingine, watakupa jina jingine, maana unavyoonekana na unavyotenda maana yake ni kinyume na vile ambavyo wao wanadhani, ni vile ambavyo ni kinyume na vile ulivyokuwa mwanzo. Maana yake kuna nguvu katika muonekano. Ipo nguvu, tena sio nguvu ya kawaida, ipo nguvu ya Mungu katika muonekano wa kimungu halisi. Ipo nguvu ya kiroho iliyokamilika kwenye mavazi. Ukienenda katika mavazi unayoyavaa, ukajua umuhimu wa nguvu ya vazi ulilolivaa, ya kwamba linaua appearance yako ya kufanikiwa, linaua njia zako za kufanikiwa. Maana yake utaishi kwa kutafuta muonekano wako kwenye sekta unayoivaa, hutotoka kuvaa mavazi yaliyo kinyume na kwenye sekta yako. Nataka nikwambie, ukitaka kufanikiwa, cha kwanza ni appearance. Cha kwanza ni appearance. Huwezi ukawa unahitaji kuwa mwanajeshi halafu wewe unasuka rasta. Jeshini hakuna mtu mwenye rasta, lazima ukate nywele, na sio kukata tu nywele, wanasema kuna staili yao. Na ndio maana hata kuwatambua wale wanajeshi feki, kuna watu nyakati za leo wanajaribu kufeki vitu vya kutapelia mabarabarani. Maana ukilivaa lile gwanda la kiserikali hilo, ukipita nalo mahala popote unaogopwa ya kwamba wewe ni mwanajeshi. Sasa ndio maana hawa watu wamekuwa wana uniform zao, hata kunyoa kwako tu, sio kukata tu nywele. Ukikata nywele kuna uniform ya kukata nywele. Hata hawa maaskari polisi watakutambua tu ukivaa gwanda hilo la kipolisi ya kwamba wewe sio polisi, halafu ukaingia ukaanza kuchimba mkwala watu kwa kuwatapelia, watakujua tu ya kwamba hilo vazi sio la kwako. Maana yake watatambua ishara. Wakikuona wale wenyewe ambao ni askari wenyewe wanajua siri za askari, hawezi kuvaa ile gwanda pasipo kutimiza vigezo. Lazima hata kunyoa kwake kuwe na appearance, na hata muonekano tu, kila kitu kinabadilika ya kwamba huyu ni askari polisi, huyu ni mwanajeshi. Atajua. Mtu mmoja alikuwa anajaribu kwenda kutapeli, bahati mbaya akakuta sehemu ambapo ameenda kutapeli kuna mwanajeshi lakini amevaa kiraia. Sasa huyu ambaye amevaa kiraia anajua kanuni za jeshi kwamba askari jeshi lazima awe namna hii. Na huyu mtu aliyekuja kuchimba mkwara hapo hakujua kwamba kuna mwenyeji mwenyezo gwanda. Kafika kuchimba mkwara pale, anamchimba mkwara mdogo wake na mwenye gwanda, maana yake ni kwamba ni yule mwanajeshi halisi. Halafu akamwangalia akagundua huyu sio askari. Maana yake akaanza kumhoji maswali, akaanza kuteteleka, kamhoji maswali ya msingi. Kwa sababu nini kilichosababisha? Ni kwa sababu alimuona hata kunyoa kwake hakufanani na hayo mavazi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ipo nguvu kubwa katika mavazi, ipo nguvu kubwa katika muonekano wako. Muonekano wako ni wa muhimu sana mama yangu, muonekano wako ni wa muhimu sana baba yangu. Ukitaka kuwa mtu mkubwa, kama unataka kuwa mkubwa katika ubunge, maana yake kwamba hata wabunge huwezi ukaenda kwa umevaa bungeni umevaa mlegezo. Na ndio maana ukienda bungeni huwezi ukawa umevaa jinsi, huwezi. Lazima kuna njia za heshima ambazo kuna mavazi ya heshima ambayo unaamriwa lazima uyavae, lazima uyavae. Na ndivyo ilivyo katika maisha yetu ya kiroho. Unapokuwa umekuwa askari wa mbinguni, lazima ili uvute mbingu, uvute mamlaka ya kimbingu, lazima malaika, lazima Mungu, lazima maserafi wanapokutazama wanaona huyu ndiye ambaye tumeambiwa tuweze kumlinda, huyu ndiye tumeamriwa kumtendea makubwa, kumtendea ulinzi. Malaika watakuwa na wewe kwa agizo la mbinguni, maana wakikuangalia appearance zako zinafanana na watoto wa Mungu, na ndio malaika wanateremka kwako, baraka zinateremka kwako. Cha kwanza ni appearance yako ya nje, lazima ivute, itengeneze nguvu ya watu wanapotazama. Na nguvu ya nje haitengenezi tu vitu vya kawaida. Nguvu ya nje ni kubwa sana, na ndio maana matapeli, huwezi ukakuta matapeli wa nyakati hizi. Matapeli wa nyakati hizi unaweza ukakuta wamevaa suti, wanavaa vizuri sana. Kwa nini? Huwezi ukamzania kwamba huyu ni tapeli, kwa sababu akivaa kirafurafu hautamjua. Maana yake nguvu yake ya kwanza ambayo anataka kukutumia wewe ni kutengeneza appearance yake. Anatengeneza appearance yake. Kwa hiyo kama huyu tapeli anatengeneza appearance yake, Anavaa kwa heshima, anavaa kama mbunge, anavaa kama rais, anavaa kama askari, anavaa kama mtu fulani. Ili kusudi nini? Unapoanza kwanza, kabla hajaongea na wewe, kitendo cha kumuona tu hivi lazima ustuke. Anatambulika kama ni nani, unajaa mawazo kama ni nani, unaingia mawazo kama ni nani. Na ndivyo ilivyo watu wa Mungu, kabla hatujanena, lazima mtu akikutazama ajue kwamba wewe ni mtumishi wa Bwana, ajue ya kwamba wewe umeitwa na Bwana, ajue ya kwamba wewe umeokoka, ajue ya kwamba wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hata kama uko mahala fulani, watambue wewe ni mtumishi wa Bwana. Ipo nguvu katika appearance yako, ipo nguvu katika mwonekano wako, ipo nguvu. Wakati fulani Yesu alikuwa akitembea, anatembea huku na kule akifanya kazi yake, akakutana na watu mbalimbali, na ndipo baadaye akawaita wanafunzi, akawauliza maswali. Watu nikiwa kule barabarani wananionaje? Ilikuwa ni swali kubwa sana linalohusiana na watumishi wa Mungu wa nyakati hizi. Anawauliza watu, nikiwa kule natembea, watu wananionaje? Watu wanasema mimi ni nani? Maana lile swali lilikuwa limejenga kuonyesha kwamba wanapomtazama wanamuona kama nani, wakimtazama kwa nje wanapata mawazo gani, wanapoona matendo yangu nayotenda wanaona, wanazungumza nini? Maana yake watu wanapokutazama, na ndipo wanavyokupatia sifa, na ndipo wanavyokupatia majina, na ndipo wanavyokupatia heshima. Maana yake appearance yako ni ya muhimu, ina nguvu ya kukubadilishia mazingira. Nisikilize binti, kinachoharibu maisha yako ni kwa sababu umekataa kubadilisha mwenendo wako. Wewe unasema ni wa kiroho, wewe unasema umepokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hakuna mtu ambaye anaweza akajua kwamba umeokoka. Hakuna mtu akuweza kufungulia baraka. Hakuna mtu ambaye anaweza kukupa connection. Ni kwa sababu wewe hata posti zako za kwenye mitandao unaanza kuposti mambo ya udaku, unaposti mambo ya umbea, wakati wewe unataka karia yako, unataka kuwa mheshimiwa fulani. Watu wakikitazama hata kwenye nafasi zako, hebu jiulize sasa hivi, umezuia connection gani? Connection ngapi ambazo umezizuia? Ni kwa sababu hata watu wakiingia kwenye mitandao yako ya kijamii, vile ambavyo wewe maisha yako yanatakiwa kuwa ni kinyume na kile unachokiposti. Na ndio maana nikwambie, kuna umuhimu sana uweze kujua chanzo cha mtu kufanikiwa ni kutengeneza kwanza future yake, destiny yake, muonekano wake, anafanya nini. Hata kwenye posti zake lazima zibadilike. Hiyo lazima uelewe. Kuna vitu vingi ambavyo vimezuiliwa na appearance zetu. Kuna vitu vingi, kuna baraka nyingi, kuna mafanikio mengi yamezuiwa kwa sababu ya mionekano yetu. Umeachana na yule mchumba ni kwa sababu ya wewe unavyojiweka. Muonekano wako haufanani na future ya yule kijana. Wewe binti unalalamika, mbona mimi naachwa? Mbona mimi naachwa? Ni kwa sababu hujajua siri moja ambayo Mungu anataka uifanye, ya kwamba kama unahitaji kweli uolewe na yule mtu, lazima ujue huyu anahitaji anionekane vipi. Lazima ujue mwenendo mzuri, ya kwamba appearance yako ndiyo inafungua baraka yako. Appearance yako ndiyo inayofanya kuvuta watu, ndiyo inafanya kuvuta ofisi, ndiyo inafanya kuvuta baraka za watu wanaokuzunguka. Na baraka ziko mikononi mwa watu, baraka ziko ndani ya watu, baraka ziko katika mkusanyiko wa watu. Watu unaokutana nao hawakujui, lakini wakikutazama ndipo zinaanza kuzaliwa baraka zako. Muonekano wa kwanza, baraka zako zinaanza kuja pale mtu anapokuona. Na ndio maana mchawi cha kwanza akitaka kukuharibia maisha yako, anakuja kutengeneza ushirikina, anaua appearance yako, anakuvika giza. Shetani anachokifanya, anakuvika vazi ambalo sio zuri. Na ndio maana watu wengi wamevikwa mavazi yasiyokuwa na maana, wamevikwa mavazi yasiyokuwa na muonekano, na ndio maana wanaforce kwenda katika mazingira ya maisha, lakini hawafanikiwi. Kwa nini? Wamevikwa vazi la giza. Yapo mavazi ya kiroho, yapo mavazi ya giza ambayo watu wamevikwa. Lazima uelewe, shetani anapotaka kukua katika maisha yako, anakuvika appearance mbaya, anakuvika appearance ambayo sio njema, yenye hatima mbaya, isiyokuwa na muonekano mzuri kwa watu. Kwa nakwambia, lazima unapokuwa unasema umemcha Bwana, umemcha Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, cha kwanza lazima ufanye preparation, maandalizi ya kubadilisha mfumo mzima wa muonekano wako. Mwambie Mungu, nifinyange kuanzia nje.
Usianze kusema tu mimi orikandarabasikara rikabababasike rebebebe rikabababasike, lakini kiukweli watu hawataangalia kunena kwako kwa lugha, hawatasubiri mpaka unene kwa lugha. Wanatamani kwanza kabla hujazungumza uanze kuona matokeo, uanze kuona wewe ni mtu wa tofauti, uanze kuona wewe ni mnadhifu, uanze kuona ni mwaminifu, uanze kuona ni mcha Mungu, uanze kuona ni mchungaji, uanze kuona ni mtu ambaye ni mwenye kubariki, uanze kuona ni mpole, uanze kuona wewe ni mtu mbunge, uanze kuona wewe ni mwenyekiti wa kitongoji, uanze kuona wewe ni barozi, uanze kuona wewe ni hakimu, uanze kuona wewe ni mwalimu, uanze kuona wewe ni daktari. Ukitaka kuwa mbunge lazima uanze kutengeneza mfumo wa kibunge. Ukitaka kuwa rais lazima uanze kufuata nyenzo za kuonekana kuwa rais. Kama ulikuwa unavaa kimfumo fulani, lazima uanze kuwa na future ya kwamba natakiwa kuwa mtu fulani. Kwa hiyo watu fulani, kuna kanuni imewekwa, lazima kuwe na appearance hii. Lazima uanze kutafuta, unatafuta kuwa nani, na huo kuwa nani lazima ukutafutie njia zake na appearance yake. Ukitaka kuwa mganga wa kienyeji hauwezi ukavaa suti kama hii. Lazima uanze kuwa mtu mchafu mchafu, kwa sababu mtu mchafu mchafu anavuta mapepo. Mganga wa kienyeji popote anakaa, anavaa matunguli, analala kwenye nyumba za nyasi ambapo ana utajiri wa kutosha. Halafu ng'ombe zinaenda kulala pazuri, yeye analala pabaya. Mganga wa kienyeji. Ukitaka kuwa mganga lazima ufuate masharti ya uganga. Uganga kwetu sisi tumezaliwa waganga ni wengi sana kwenye ukoo wangu. Kaka zangu wengi ni wanaagua. Ikifika nyumbani watu wanasema wewe ufanani kabisa na huyu mama. Huyu mama hajakuzaa. Kwa nini? Bwana ameamua kunibadilisha na mimi nimekubali kubadilishwa, kufinyanga. Kufinyangwa lazima ukubali. Sasa ndio maana nataka nikwambie, nimeachilia hiyo video kwa njia ya kukufundisha, nione watu wanaelewaje, wanatazamaje. Ndio maana angalia hapo sasa hivi watu wana comment hapo, na kuna jamaa mmoja akawa kama ametumwa hapo, maana huyo ndo jamaa nikaona kwamba kiukweli kwenye comment ya hiyo video ambazo nimeziachia hapo katika nyimbo ya Asante, angalia hapo, yani nikaona kana kwamba jamaa sasa ametumwa, yeye ndio anaona mtumishi umechanganyikiwa, kumbe mimi niko rohoni ninajaribu kutengeneza, natengeneza mfereji wa kuwasaidia watu wagumu wa kuelewa, ili niwaonyeshe kwamba mtaonaje hivi ninavyovaa hivi hivi, mkiniona mtaelewa. Na ndio maana nilipopiga picha ya kwanza nikaposti nyimbo naimba, nikaposti nyimbo nimevaa, watu wakasema ho, imekuwaje, imekuwaje, tumeingiliwa. Watu wakaanza kusikitika, comment zikamiminika, na mimi nilikuwa nasoma comment, nasema comment. Mama mmoja akasema kiukweli nilishiwa nguvu, sikula na sikulala, nilijua mtumishi umeingiwa, umevamiwa. Sikiliza, nilijua huyu mama anaelewa ninachokihubiri, lakini kuna watu hawanielewi. Nikasema hebu ngoja nitolee mfano kwangu, labda watu hawanielewi. Nikaamua kutenga, nikachukua picha na picha hii, picha ambazo nimezitenganisha nikaziposti pale. Nikasema hili ndio somo sasa ambalo nimefundisha kwa kifupi, na watu nadhani wameanza kunielewa ya kwamba unapokuwa mtumishi wa Mungu lazima uwe na muonekano huu. Unapokuwa mtu wa duniani lazima uwe na muonekano huu. Ina maana shetani anapokuwa ndani yako anataka kukupa ufalme wake, kuna namna ya kukuvika, namna ya kukuvika, utaonekana kwenye ufalme fulani kwa namna fulani. Na ndio maana nataka nikwambie, ukiwaona hao watu wa duniani wanavaa hivyo hivyo. Sasa nataka nikuulize swali, waimbaji wangapi wanaoimba nyimbo za injili sasa hivi? Lakini zile nyimbo hazivuti Mungu, na wanaimba vizuri, sauti nzuri, na hata kama zikifanya vizuri ni wiki mbili. Kwa nini? Ile nguvu halisi haipo. Melody nzuri ndio, maneno mazuri ndio, lakini wao wanavyoonekana kuna nguvu inaua zile nyimbo. Muonekano wao wa kidunia, muonekano wao hauko sawa sawa, hawafanyi kutengeneza roho za watu ziendelee kusikiliza zile nyimbo. Zinasikika tu kama sauti zinapiga kelele, lakini kiukweli zimeshauawa na appearance. Appearance ni muhimu kwa watumishi wa Bwana. Angalia leo wachungaji, unakuta mtu amevaa don't touch na anasema mavazi hayana shida, anasema hii suruali inayobana haina shida, ukivaa pensi kanisani haina shida, ukivaa suruali haina shida, wewe kama mtumishi wa Mungu haina shida, mavazi hayana shida.
Swala ni swala la roho. Mungu ni roho, ni kweli ni roho, lakini imani bila matendo imekufa. Mtumishi wa Mungu, ipo nguvu kubwa katika mafanikio ya kutambua appearance yako. Nataka nikwambie leo, ukitaka kufanikiwa, anza kutengeneza appearance yako. Unataka kuwa nani? Kama unataka kuwa mganga, jaribu kutengeneza mfumo wa kiganga. Huwezi ukavuta wateja wako. Na ndio maana matapeli waganga ambao sio waganga wa kienyeji wa kweli, lakini wanajua kanuni za kuwa mganga. Unakuta amejifunga matunguli hapa, ameweka tunguli hapa, ameweka amejifunga na huku tunguli liko hapa, amefunga na huku tunguli liko hapa, amevaa na mashanga shanga ya kienyeji yako hapa, halafu amebebelea na hapa, amejipaka na masizi na hapa, na amekaa kwenye kajumba jumba fulani pale, halafu anavaa na nguo nyeusi au nyekundu anaweka hapo, halafu ana zile system za kwa hiyo akifanya hivyo anafanana kweli kweli kana kwamba ni mganga wa kienyeji. Wale watu ambao hawaelewi maana ya system ya uganga, wakiangalia muonekano wa nje, maana yake amekamilisha yule jamaa, anaona kama ni mganga, akijua na maneno mawili ya kwamba mama, nimeonyeshwa, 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 anaamini huyu ni mganga, ni mganga wa kienyeji, mganga wa kienyeji. Kumbe ni appearance tu, amejua kanuni za kuwa mganga, lakini sio mganga halisi. Nataka nikwambie kitu kimoja, kama unataka kufanikiwa kwenye uganga wa kienyeji, vaa kama waganga wa kienyeji. Tafuta kanuni za kuvaa kufiti kwenye uganga wa kienyeji. Kama unataka kuwa mtu uliyeinuliwa katika utumishi wenye kweli, lazima utafute watu wa Mungu wana muonekano gani. Umuulize Mungu akuonyeshe namna ambavyo unatakiwa kuonekana, na huo muonekano wako utavuta nguvu ya watu wengine, utavuta utukufu wa Mungu ndani yako, utavuta uwepo wa watu wengine, huduma yako itainuka, huduma yako itashamili, ofisini kwako utang'aa, hata kama mazingira hayako sawasawa. Ukishavuta muonekano wa kitumishi, nataka nikwambie muonekano wa kitumishi unakubalika popote. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mara nyingi nimekuwa nikitembea sehemu kubwa, kwa sehemu kubwa nilikuwa sina leseni ya gari. Ngoja nikushuhudie hiki kitu. Nikushuhudie hiki kitu. Nimekuwa nikifanya safari zangu mara nyingi nikiwa sina leseni. Nilikuwa sina leseni. Leseni yangu ilikuwa ime expire. Wakati leseni ime expire, hasa natembea kwenda kuhubiri na muda wa kufuatilia leseni umeisha. Sina. Lakini matrafiki wananisimamisha. Sasa kuna wengine hawakufahamu. Wanakusimamisha. Lakini cha kwanza, kwa sababu hawakufahamu, ukitoka ndani ya gari, ukizungumza, cha kwanza mavazi yako na kuongea kwako kuna washangaza kwanza. Hawakujui, lakini wanasema wewe ni mtumishi wa Bwana. Nikamwambia ndio, mimi ni mchungaji. Mimi ni mtumishi wa Bwana. Unaitwa nani? Nikitaja jina wanasema, oh, tulijua tu, tumeona hata kuongea kwako ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji, ni mcha Bwana. Ama mavazi yako maana inaonekana hata kuongea kwako. Maana yake kwanza unavyoonekana kunisaidia. Na kesi nyingi za mabarabarani, ukiwa mtumishi wa Bwana, hata wale watu wanaotaka kukufanyia kitu kibaya, ukiwa mtumishi wa Bwana, kuna mambo yataleta kibali. Utapita mahala ambapo hapapitiki. Na ndio maana nataka nikwambie, ukiwa unataka kuinuka mahala fulani, fanana na sehemu unapotaka kuwa. Ukiwa unataka kuinuliwa katika utumishi, tafuta namna Mungu anavyotaka uwe na muonekano huo. Usilazimishe kuonekana muonekano fulani wakati wewe njia yako ni hii. Ndio maana nataka nikwambie wewe mwanamke, hautaolewa na yule kijana kwa sababu ya appearance yako. Appearance yako haifanani na huyo. Hicho ndio kinachomzuia huyo mtu kukuoa. Muonekano wako wa nje unazuia kutembea na yule kijana. Anajiuliza yule kijana, muonekano wake na muonekano wako viko different kabisa, tofauti. Na ndio maana hawezi kukuoa. Akitazama hata posti zako, namna ambavyo unavyojiweka, unakata mauno kwenye mtandao, akiangalia naona wewe haifanani kabisa. Ni vitu viwili tofauti, na ndio maana amekataa usiweze kuolewa. Hakuowi. Nataka nikwambie ule ukweli. Muonekano wako ni wa kikahaba, tofauti na yeye. Yaani vitu viwili tofauti, ndio maana amekataa. Kuna mabinti wengi wanalia, wanasema mbona mimi siolewi? Kumbe mionekano yao huku duniani wanataka, huku kwenye mbingu wanataka, vyote vyote kwa pamoja. Kwa hiyo haeleweki. Yaani ni sawasawa na mtu ambaye ukimuuliza wewe ni nani katika dunia hii, anaweza akakwambia mimi bwana, mimi nimesoma udaktari, mimi huyo hiyo ni Ni Baamedi, mimi huyo huyo ni hotelia, mimi huyo huyo ni mjasiriamali, mimi huyo huyo ni mfanyabiashara, mimi huyo huyo ni yani yeye yuko kila sehemu, yeye anajua kila kitu. Hawezi kusema mimi bwana, mimi ni mfanyabiashara. Oh, unaelewa moja. Yeye yuko huku, yeye huku ni producer, huyo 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 huko ni mwalimu wa kwaya, huyo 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 ni bongo flava, huyo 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 huyo, yani kote yupo mpaka dalali. Yeye ni dalali humo humo huko. Lolote linalokuja dalali yumo, akitoka huko huyu yuko, akitoka huko kwenye kila kitu, kuuza michicha, yeye ni muuza michicha, akitoka huko anasema tumeambiwa tuchangamkie fursa. Hakuna. Huwezi kufanikiwa kwa njia hiyo. Lazima duniani uwe na muonekano mmoja, uwe na sura moja, uwe na muonekano wa kuvaa aina moja, na wakitazama, yani hata kunyoa kwako usibadilike badilike, lazima ufanane katika sekta moja. Na watu wa Mungu hawana mapicha picha. Kesho yuko hivi, kesho kuta yuko. Yani yeye anabadilika badilika kama kakinyonga. Akikaa hivi, kesho anatokeza hivi, kesho anatokeza hivi. Ukitaka kufanikiwa, kama unapendelea kuvaa kofia kama ndugu yangu mmoja anaitagwa ni kijana wangu anashuti video pale anaitwa Alikiba. Yani lazima yeye anavaa tu kofia. Yeye akivaa nguo, akivaa kofia anaona ameua, anasema unyama hapa, unyama. Kwa hiyo lazima yeye ukimuona utatambua tu kwamba ni mzee wa kofia, na ukimuita unyama anakubali. Na vijana, misemo ya vijana hao wanasema unyama unyama. Na kuna kijana wangu mwingine ambaye anaitwa Mr. Tony. Yeye anapenda sana kila kitu, anasema unyama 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 unyama. Kwa hiyo ina maana vitu vyake vyote ni vya unyama unyama. Ukisema unyama sio unyama huo wa kuua. Yaani vijana siku hizi wana misemo yao. Sasa wewe nataka nikwambie, ukijaribu kuifuata hiyo misemo kwanza hauiwezi. Utajikuta umesema Bwana asifiwe unyama. Inawezekanaje? Haiwezekani. Bwana asifiwe wapendwa, Bwana kalitendea unyama. Haiwezekani. Kwa lazima hata kuongea kwako kuwe na situation moja. Muonekano wako na kuongea kwako, kila kitu utainuliwa katika sekta hii. Acha kuchanganya mambo. Bwana amenituma nikuambie hilo jambo ni la msingi sana katika masuala ya kiroho. Ipo nguvu kubwa katika muonekano wako. Vazi unalolivaa lina maana kubwa sana. Lina uwezo wa kukuulia muonekano wako, wa kukuletea baraka ama kukuisha. Ngoja nimalizie na andiko hili, Wafalme wa Pili. Nimalizie na andiko hili katika Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili. Katika Wafalme wa Pili 2 mstari wa kwanza mpaka 18. Maandiko matakatifu anasemaje? Ikawa wakati ulipofika ambapo Mwenyezi Mungu alitaka kumchukua Eliya mbinguni katika upepo wa kisulisuli. Eliya na Elisha walikuwa njiani wakitoka Gilgali. Baadaye walipokuwa njiani, Eliya alimwambia Elisha, tafadhali wewe kaa hapa, Mwenyezi Mungu amenituma niende Betheli. Lakini Elisha akamwambia, naapa kwamba kama Mwenyezi Mungu aishivyo na kama wewe Mwenyezi Mungu aishivyo, sitakuacha. Basi wakaenda pamoja hadi Betheli. Wanafunzi wa manabii walikuwa huko, wakamwendea Elisha wakamuuliza, je, unajua kwamba leo Mwenyezi Mungu atamchukua bwana wako? Elisha akajibu, naam, najua, nyamazeni. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, Mwenyezi Mungu akanituma niende Yeriko. Lakini Elisha akakataa akasema, naapa kwamba kama Mwenyezi Mungu aishivyo na kama wewe Mwenyezi aishivyo, sitakuacha. Basi wakaenda pamoja mpaka Yeriko. Wanafunzi wa manabii huko Yeriko wakamwendea Elisha na kumuuliza, je, unajua kwamba hivi leo Mwenyezi Mungu atamchukua bwana wako? Elisha akamwambia, naam, najua, nyamazeni. Kisha Eliya akamwambia Elisha, tafadhali wewe kaa hapa, Mwenyezi Mungu amenituma niende mtoni Yordan. Lakini Elisha akasema, naapa kwamba kama Mwenyezi Mungu aishivyo, kama Mwenyezi Mungu aishivyo, nisitakuacha. Basi wakaenda pamoja. Manabii 50 wakamfuata mpaka mtoni Yordani. Elisha na Eliya wakasimama karibu na mto, nao manabii wakasimama mbali kidogo. Eliya akalivua Vazi lake akalikunja na akayapiga maji, maji akagawanyika katika sehemu mbili, na wakavuka hadi ng'ambo ya pili, wakapitia mahali pakavu. Walipofika ng'ambo, Eliya akamwambia Elisha, niambie unalotaka nikufanyie kabla sijaondoka kwako. Elisha akamwambia, naomba sehemu marudufu ya roho yako. Sasa sikiliza vizuri, hii ni story ndefu. Nataka nikuonyeshe hapo. Kuna Eliya na Elisha. Elisha alikuwa ndio mfuasi wa Eliya. Eliya akataka kupaa, alitaka kuchukuliwa kwenda mbinguni. Manake mtu Eliya hakufa. Eliya hakufa, aliuishwa akapaa kwenda mbinguni. Eliya hakufa, alienda mbinguni. Na ndiyo kiumbe wa kwanza duniani ambaye alipata neema hiyo, alipaa kwenda mbinguni. Ni pamoja na Enoch. Enoch pia naye hakuonja mauti. Hao wamefanya mambo makubwa duniani katika utumishi wa kimungu, wakapaa kwenda mbinguni. Kwa hiyo wakati Eliya anataka kupaa kuchukuliwa mbinguni, sasa huyu mfuasi wake, kijana wake, mwanafunzi, akawa amestukia dili katika, kwa lugha nyingine wanasema hivyo, manabii ambao walikuwa wameshaona maono ya kwamba Eliya atachukuliwa. Sasa wanamwambia Elisha, unajua bwana wako leo anaondoka. Anasema ninajua, natambua vizuri. Sasa Elisha anamuaga, anamwambia Elisha, sasa kaa kidogo nakuja hapa, ili amdanganyishe kama mtoto ambaye atamletea nini? Atamletea pipi. Sasa ili kusudi Eliya akapae, aondoke, amwache kwenye mataa Elisha. Lakini Elisha alikuwa ameshatambua vizuri. Kila anapojaribu Eliya anamwambia nataka kwenda sehemu fulani, kaa hapa, nakuja, narudi, nitakuletea pipi kama mtoto mdogo anavyodanganyagwa. Lakini ngoja nikwambie, Elisha aling'ang'ana, akasema no, kama Bwana ashivyo sitakuacha, kama Bwana alivyosemaga sitakuacha. Nataka nikwambie sitakuacha, nitakuwa na wewe bega kwa bega. Sikiliza nikwambie, mwisho wa siku akaenda mahala katika mto wa Yordani, katika Yordani pale. Walipofika pale, Eliya akachukua vazi lake akapiga kwenye yale maji, ule mto ukagawanyika, wakapita katikati. Nataka nikwambie kitu kimoja, nguvu ya vazi, nguvu ya mavazi. Katika mavazi kuna nguvu, nguvu ya mavazi. Mavazi unayovaa yana uwezo wa kubadilisha magumu ambayo umeyapitia muda mrefu. Mavazi, muonekano wako, mavazi yanabadilisha muonekano, mavazi yanaficha aibu, mavazi yanaleta baraka, mavazi yanaleta heshima, mavazi yanaleta umaskini, mavazi yana nguvu zote. Kama unahitaji kuinuliwa, mavazi yanaweza kubadilisha upepo kama utavaa mavazi yaliyo sahihi katika maisha yako. Vazi la Eliya alilichukua akalitumia kupasua bahari. Vazi likaleta bahari, likapasua bahari. Sasa ina maana kwenye maisha yako, muonekano wako kupitia mavazi yako yameharibu maisha yako. Inahitajika uanze kubadilisha maisha yako kwa muonekano wako. Mavazi yako yafanye kupasua mahala ambapo ulikuwa huwezi kupita. Mavazi yaanze kuvuta watu. Mavazi yavute mchumba wako, mavazi yavute ofisi yako, mavazi yavute baraka yako. Mavazi ni ya muhimu. Nimekutofautisha kwenye video hizo, umeziona? Hiyo ndio video ambazo nimefanya. Kupo na video mbili. Sasa hizo video mbili ndizo ambazo nimeonyesha, nimetumia kama lyrics katika wimbo wangu huo, Asante Yesu. Nimekuonyesha hayo mavazi, uyaelewe maana yangu. Nimekufundisha watu wamehamaki. Nataka tu nimetumia vitendo ili muone humo. Je, utanielewa? Watumishi wa Mungu, nimekuonyesha waimbaji wanaimba nyimbo nzuri. Kwa mfano kama hiyo nyimbo ya Asante Yesu, nyimbo nzuri. Lakini inauawa kwa sababu gani? Kwa sababu nimevaa mavazi hayalandani na kile ninachokiimba mle ndani. Sasa angalia waimbaji wa nyimbo za Injili. Anaimba nyimbo za kuabudu, lakini makucha yako huku, magozi sijui, muonekano uko huku, lakini uko hivi. Hiyo nyimbo unakuwa kama unapiga kelele tu. Watu wanahangaika na kope zako tu, wanahangaika na makope yako, wanaangalia na wigi lako, wanahangaika na mawigi yako. Ni kwa sababu hawasikilizi nyimbo, wanaangalia. Ndio maana hapo watu hawaangalii ninachokiimba mle, ninachokiimba humo. Na mimi nimejiko angalia ninavyoimba pale. Asante Yesu. Lakini watu wanaangalia kofia, wanaangalia kiatu, wewe wanaangalia t-shirt. Yaani wewe unaimba asante Yesu, mtu anaangalia, mtumishi, umeiona hiyo t-shirt imeandikwaje? Na mimi nilichukua t-shirt kwa makusudi, imeandikwa mbwa. Mbwa yuko uchi. Watu wakasoma hapa wakasema, mtumishi, hiyo t-shirt iko uko salama. Sasa na watu ambao wanasubiriki mtumishi aanguke, wakatuma ma comment, wakaanza kuongea, wakanena. Nilitaka kuwafundisha watu, lazima unapoelewa, ukitazama huyu, ukianza kuona hizo ishara, ujue hapa huyu mtumishi kuna kwa walakini.
Na ngoja niwaambie kitu kimoja, na watu ambao mko kwenye mitandao mnanifuatilia, usiwe mwepesi wa kucomment pasipo kuelewa. Utajipatia laana pasipo kujua. Kuna watu walikurupuka tu wakaanza kucomment, mtumishi, sikiliza, usijipatie laana, usiwe mwepesi wa kuongea, acha. Na usiwe mwepesi wa kuhukumu pasipo kufuatilia, kujua. Mungu akusaidie katika muonekano wako. Mungu akupe appearance yenye utukufu wa Bwana. Mungu akupe muonekano na vazi na mavazi yako utakayovaa yakalete mabadiliko kwenye maisha yako. Mavazi yako yawe na utukufu. Mavazi yako yamvute Roho wa Bwana. Mavazi yako yazivute mbingu. Mavazi yako yavute baraka. Mavazi yako yalete marafiki sahihi. Mavazi yako yalete connection ya kimungu. Yalete mchumba wako, yalete mume wako, yalete mke wako, yalete bosi wako, yalete kazi yako. Mavazi yako yakalete, yakapasue bahari ya maisha yako ilipozuiliwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninakualika tena wewe ambao umesikiliza somo hili, nenda ukatumike pamoja nami kupitia namba hizi. Mungu akusaidie ukajue nguvu ya mavazi. Mavazi yana power, mavazi yana mabadiliko. Kuna vijana hawajaenda kupata kazi ofisini kwa sababu ya mavazi yao, kwa sababu ya muonekano wao. Kuna watu wamekataliwa ofisini kwa sababu ya muonekano tu. Muonekano tu. Yaani huo muonekano unaoung'ang'ania, Bwana anakuambia geuka ili upate baraka zako, ili upate kazi. Muonekano wako, uso wako unavyojikoboa, unakataa siri yako, appearance yako ni ya muhimu sana. Nikutakie neema, nikutakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen.
Umenitimizia Baba, nakushukuru, naomba pokea sifa na